Vipi dadangu?
Poa.
Si tunakufahamu kama Sister Wanjara. Hebu jitambulishe vizuri kwa Watanzania ambao wamekusahau.
Naitwa Rashida Wanjara, ni Miss Mara mwaka 2000, ni Miss Kanda ya Ziwa mwaka 2000 na pia ni Miss Tanzania namba 5 mwaka 2000 na ni mkufunzi wa Miss Tanga mwaka 2019, Top Model Tanzania. Wanjara ni yule yule aliyeimbwa na Diamond Platnumz. Salamu ziende kwa Wanjara, leo niko Tanga.
List yako ni kubwa na unaonekana una uzoefu mkubwa. Hebu tuelezee vizuri uliowafundisha katika tasnia ya urembwende.
Ya, mimi warembo ni wengi ambao nimewafundisha ambao mpaka sasa bado wako juu kama mwalimu wao ambao nilivyokuwa juu. Wema Sepetu amepita kwenye mikono yangu, Irene Uwoya amepita kwenye mikono yangu, na Elisa Jensen amepita kwenye mikono yangu, Jokate Mwegelo amepita mikono yangu, Faraja Kotta amepita mikono yangu. Najivunia kwa hao watu. Ni watu ambao wako juu kama ndege ya Trump.
Yaani kweli kabisa. Kati yao yupi ambaye alikusumbua kidogo wakati unamfundisha?
Kwa kweli warembo wote ambao walipita ni ambao mpaka sasa bado wanatikisa na bado wana nyota zao. Warembo wote ambao mimi naona wote wako vizuri ambao nimewafundisha wamepita kwenye mikono yangu. Kama ambavyo mimi ambavyo niko vizuri.
Unazungumziaje sasa shindano la Miss Tanga 2019?
Miss Tanga ni shindano kubwa sana ambalo limefanyika. Ili mimi siwezi kuita kama shindano la kimkoa, mimi naweza nikaliita kama shindano la kanda. Chuchu amejipanga vizuri, ameandaa shindano zuri sana. Na mimi na imani mrembo Miss Tanga pia atawakilisha vizuri katika mashindano ya Miss Tanzania. Naweza kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa.
Wewe kama mkufunzi ambao uliwafundisha warembwende wetu hii leo, ulitarajia yule aliyeshinda kwamba angechukua nafasi hiyo ya nafasi ya kwanza?
Mimi kama mwalimu yule aliyoshinda pia nimeweka katika tano bora. Unajua katika mashindano tano bora yote anaweza kawa mshindi. Umenielewa? Kwa hiyo majaji wamefanya kazi yao kubwa sana, ambao katika watano aliowataja naye pia nilimweka. Kwa hiyo katika wale watano ambao naye ametajwa, mimi sina pingamizi lolote. Ila unajua mashindano ni mashindano. Mashindano lazima ukubali kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo mimi pia hii ni kazi ya majaji, kwa sababu mimi nilikuwa kama ni mkufunzi. Kwa hiyo majaji wamefanya kazi kubwa na wamefanya kazi nzuri. Siwezi kuwakosoa kwa kazi yao walioifanya, ila pia baadhi ya watu wanaweza wakalalamika, lakini majaji pia ni binadamu, wanaweza kuwa wameteleza kwa upande mwingine, kwa sababu ni binadamu. Binadamu hakuna aliyokamilika, lakini mwisho wa siku amepatikana mshindi, ndio Miss Tanga. Kwa hiyo mimi kama mwalimu nimemkubali. Yeah, hivyo yani.
Tutarajie kitu gani katika Miss Tanzania hii inayokuja baada ya Miss Tanga, Miss Kinondoni, Miss Ilala na Miss mikoa mingine, tunakwenda kwenye Miss Tanzania, tutarajie kitu gani kipya?
Watarajie mambo mazuri kwa sababu mrembo ambaye pia ameingia tano bora, unajua tano bora yote anaweza kuwa mshindi. Na mimi nikiwa kama mwalimu wa Miss Tanga ni mtu ambaye pia nilimtarajia kuingia tano bora. Kwa hiyo mimi na imani pia atafanya vizuri katika mashindano yanayofuata, na kama waandaaji na familia yake pia na yeye mwenyewe inabidi tujipange vyema ili aweze kufanya vizuri katika mashindano ya kitaifa vizuri zaidi.
La mwisho kwa Watanzania.
Mimi ningependa kuwaambia Watanzania kwamba wamsupport mrembo wangu ambaye amepita katika mikono yangu, kwa sababu mimi ni mrembo bora na huyu aliyepita na imani atakuwa bora zaidi. Kwa hiyo wao kama Watanzania wajaribu kumsupport mrembo wa Miss Tanga ambao usiku wa leo ametoa taji hili, tuweze kushirikiana vizuri, aweze kufanya vizuri katika mashindano ya kitaifa na kimataifa.
Asante dadangu.
Nashukuru sana.
Namba 4 na namba 7. Niseme nisiseme? Okay. The winner is number 7, Clarissa Namoyo.
Sana sana. Let's get a